Ushaona mchungaji wako anavaa gauni, anavaa sketi, anavaa blouse kanisani, gauni, hata mitaani popote. Kwa nini hawavai? Wanajua hili ni vazi linampasa mwanamke, siwezi kuvaa mimi. Kwa nini mpase huyu? Kwa sababu maumbile yetu na wanawake ni tofauti. Ndio maana Mungu aliweka sheria, huyu asiingilie mavazi ya huyu. Unapoingilia mavazi ya mwingine tayari unatafsiri tabia gani unayo kichwani. Muonekano wa mtu unamtafsiri huyu ni mtu gani. Mungu anaangalia roho. Hizo roho, kama Mungu anaangalia roho, mwe mnatembea uchi basi. Kama Mungu anaangalia tu roho, mwe mnatembea uchi. Mungu si anaangalia roho bana. Mungu si anaangalia roho. Mwe mnatembea uchi, acheni nguo, tembeeni tu uchi. Ili mradi mmeokoka, pwitu pwitu mko uchi. Kwa sababu Mungu haangalii mavazi. Haangalii mavazi, haangalii muonekano wako wa nje. Mungu anaangalia tu roho. Tembeeni uchi, vueni nguo, tembeeni uchi. Mwe mnatembea mnapwitu kwa pwitu kama barabarani bila nguo. Si Mungu anaangalia roho. Lakini kwa sababu ya upotofu na zinaa zimewajaa kichwani, hii mwanamke pwitu pwitu umevaa visuruali. Mungu anaangalia roho. Mwe mnaacha hiyo mili nyumbani, mnakuja na roho kanisani. Baba yenu shetani ndio anayeongoza ndani ya mioyo yenu. Ndio anayeongoza ndani ya mioyo yenu. Mnahalifu sheria ya Mungu kwa sababu ya umalaya. Mna roho za umalaya, umalaya tu ndio unawasukuma na kufanya mnaowafanya. Katika Isaya anasema, na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa ya utakatifu tu. Wasio haki hawatapita juu yake, lakini watakaopita juu yake wajapoonekana ni wajinga hawatapotea. Sasa ukiwa mlokole ni kama mtu fulani mjinga, ni kweli ni ujinga. Afadhali ukawa mjinga kwa mambo ya dunia, lakini ukawa mjanja katika mambo ya ufalme wa Mungu. Nije hapa, watu kukutambua wewe ni mtu aina gani, cha kwanza kabla hawajakujua tabia yako kiundani, wanaangalia muonekano wako. Hamna kitu kinamtambulisha mtu kwa haraka kama muonekano. Kujua huyu ni kichaa, unaangalia muonekano wake kabla hujamsogelea. Unajua huyu bila shaka ni kichaa, bila shaka huyu ni chizi. Askari kabla hujaanza kuongea naye na kuleta kitambulisho kwamba yeye ni askari, unaangalia mavazi yake. Kutofautisha huu ni askari, askari polisi, huu ni mwanajeshi, unaangalia mavazi yake kabla yote. Ikiwa watu wa dunia hii wana hekima ya kutofautisha mavazi ili awatambulishe huyu ni nani, huyu ni nani, ili wasiingiliane katika majukumu mbalimbali, ili wasiingiliane au isilete mkanganyiko katika jamii, ili katika ufanyaji kazi wao kusiwe na mkanganyiko. Je, si zaidi mtu wa Mungu unaenda mbinguni? Okay. Wewe nikusomee. Kabla sijakuletea maandiko yanayozungumza kwamba hutakiwi kuvaa mavazi, mwanamke hutakiwi kuvaa mavazi ya mwanaume, mwanaume hutakiwi kuvaa mavazi ya mwanamke. Lazima utambue, Biblia inatambua aina tofauti ya mavazi. Kuna mavazi ya watu wastaarabu, kuna mavazi ya watu makahaba, kuna mavazi ya watumishi fulani, kuna mavazi ya makuhani, kuna mavazi ya watumwa, kuna kila aina ya watu na mavazi yao. Hapa nipo kuzungumza utofauti kati ya mavazi ya kike na ya kiume. Tuende katika Mithali sura 7 na ule mstari wa 10, ila nitaanzia 9. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele nyingi, ana kelele za ukahini. Tazama, wakati wa usiku mwanamke ana mavazi ya kikahaba. Biblia inaanza kutuonyesha kwamba kumbe kuna utofauti kati ya mavazi ya mtu mwema mwenye tabia nzuri, mtu anayejijali, mtu mwenye maadili, lakini pia kuna mavazi ya kikahaba. Hata tusiposoma Biblia, wewe tu ukitembea sehemu ukamwona mtu amevaa vinguo vya ajabu ajabu, unajua bila shaka huyu ni malaya. Kujua huyu ni malaya, unaangalia tu mavazi tu, kujilemba tu, kujipodoa tu, unajua huyu kwa namna alivyojipodoa na kujilemba na vinguo alivyovaa, huyu ni malaya. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mwanamke hapaswi kuvaa mavazi yanayopasa mwanaume, wala mwanaume hapaswi kuvaa mavazi yanayopasa mwanamke. Kila atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kama una akili zako timamu, kama una akili zako timamu, sasa hivi mtu akivaa, labda akatokea pasta wako, mchungaji wako amevaa sketi, akaja kanisani na gauni, vipi unajisikiaje? Kwa haraka haraka kichwani mwako utakuwa unatafsiri nini? Mchungaji wako au mtu yoyote ukamkuta kijana wa kiume amevaa gauni, amevaa blouse na sketi, amevaa skin tight, anatembea barabarani, unajisikiaje? Nipe majibu hapo. Ukimwona mwanaume yeyote amevaa gauni, amevaa blouse, Amesuka nywele, amevaa vieleni, unatafsiri nini? Bila shaka unajua huu ni shoga. Bila kuuliza unajua huyu ni shoga. Kwa nini? Kwa sababu mavazi aliyovaa, mambo ya magauni, sketi, blausi, hivi ni vya wanawake. Hizi sidiria ni za wanawake. Hizi sketi na blausi ni za wanawake. Haya magauni ni ya wanawake. Kwa nini kama ukimwona mwanaume amevaa gauni, amevaa sketi, amevaa sidiria, unaanza kusema huyu ni shoga? Kwa nini mtu ukimwona mwanamke amevaa suruali, amevaa visuruali ambavyo havimpasi yeye, huyu unaonaje tukimwita ni malaya? Na hata ukikaa naye kwa ukaribu, angalia namna anavyoongea, namna alivyoalifu, namna anavyoongea, muonekano wake, anavyolembua, mimacho yake, midomo yake, unajua huyu tayari ni malaya huyu wa kesho. Kama sio malaya tayari ni malaya wa kesho. Mwanamke yote unavaa suruali. Suruali ya kina nani? Nani alipaswa kuvaa suruali? Danieli 3 mstari wa 21. Biblia inasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iwakayo moto. Danieli na Shadraka, Meshaki na Abednego, Biblia inasema walitupa katika tanuru ya moto wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu na mavazi mengine. Kama suruali walivaa wanawake, wanaume, kama Danieli anasema suruali walivaa wanaume, na Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, mwanamke usivae mavazi yanayopasa mwanaume. Na una akili ya kupambanua hivi, una akili ya kupambanua kwamba Mungu aliumba maumbile yetu tofauti. Maumbile ya kiume sio kama wa kike, maumbile ya kiume sio kama ya kike. Ndio maana mwanamke akivaa suruali inachora maungo yake, na ile sio vazi la kustiri mwili. Automatically sisi wanaume na wanawake ni tofauti maungo yetu. Unatakaje mavazi yawe sawa? Unatakaje mavazi ya mwanaume yawe sawa na wanawake, ikiwa Mungu aliumba maumbile yetu yako tofauti? Ndio maana hata mavazi yako tofauti. Biblia inasema katika Daniel, wakina Shadrach, Meshaki na Abednego walitupa katika tanuru ya moto wakiwa wamevaa suruali. Kumbe tunapata jibu kwamba suruali ilikuwa ni special nguo kwa ajili ya wanaume, na Biblia inasema mwanaume hupaswi kuvaa nguo ya mwanamke, mwanamke hupaswi kuvaa nguo ya mwanaume. Vivyo hivyo ambao wanaume mnaona aibu kuvaa magauni na masketi, mtoto wa mashoga. Kwa nini wanawake wanavaa masuruali na wanatembea mitaani na wanaona kawaida? Ni kwa sababu akili za wanawake zilishaharibika tangu kuumba kwa ulimwengu. Hawana haya hawa viumbe, wanatumiwa na shetani. Fikra zao sio nyepesi kupambanua mambo, ni wepesi tu wa kudaka chochote. Ndio maana tukienda kwa mitume, ukienda kwa manabii, ukienda kwa waganga, wanaotapeliwa mara nyingi sana, wanaokuwa na umati mwingi ni wanawake. Wanawake kokote kule, yani wao kokote kule kwenye kamseleleko wapo, kokote kule kwenye kamtelezo wapo. Mambo ya Walawi, Lawi sura 6 na ule mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linasema, naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani. Naye kuhani atavaa nguo zake za kitani na suruali zake. Biblia inatuonyesha suruali walikuwa wanavaa wanaume. Kuhani hawa makuhani walikuwa sio makuhani wanawake, walikuwa ni makuhani wanaume. Danieli akina Shadrach, Meshaki walikuwa ni wanaume, walivaa suruali. Biblia imekataza mavazi yanayopasa mwanamume usivae mwanamke. Kwa nini amruhusu mchungaji wako avage magauni kama hakuna sheria hiyo ya mavazi? Wachungaji wenu mbona wavae magauni na wakivaa mnaanza kuwapiga kelele kwamba mashoga? Kwa nini wanawake mnachukia? Tukiwaita nyie wanawake mnaivaa visuruali, ikiwa nyie ni wanawake ni malaya, kwa nini mnachukia? Mbona wanaume akivaa magauni, wakivaa sketi mnaita mashoga? Kwani wao hawachukii? Ushaona mchungaji wako anavaa gauni, anavaa sketi, anavaa blouse kanisani, gauni hata mitaani popote. Kwa nini hawavai? Wanajua hili ni vazi linampasa mwanamke, siwezi kuvaa mimi. Kwa nini mpase huyu? Kwa sababu maumbile yetu na wanawake ni tofauti. Ndio maana Mungu aliweka sheria, huyu asiingilie mavazi ya huyu. Unapoingilia mavazi ya mwingine tayari unatafsiri tabia gani unayo kichwani. Muonekano wa mtu unamtafsiri huyu ni mtu gani. Ndio maana hata bungeni kuna sheria ya mavazi. Mungu anaangalia roho. Hizo roho, kama Mungu anaangalia roho, mwe mnatembea uchi basi. Kama Mungu anaangalia tu roho, mwe mnatembea uchi. Mungu si anaangalia roho bana. Mungu si anaangalia roho. Mwe mnatembea uchi, acheni nguo, tembeeni tu uchi. Ili mradi mmeokoka, pwitu pwitu mko uchi. Kwa sababu Mungu haangalii mavazi. Haangalii mavazi, haangalii muonekano wako wa nje. Mungu anaangalia tu roho. Tembeeni uchi, vueni nguo, tembeeni uchi. Mwe mnatembea mnapwitu kwa pwitu kama barabarani bila nguo. Si Mungu anaangalia roho. Si Mungu anaangalia roho. Mungu gani ambaye ana utaratibu?
Mahali popote, maofisini, bungeni, rais ana utaratibu wa mavazi yake. Hawezi kuvaa ovyo ovyo, huwezi kuvaa ovyo ovyo bungeni. Sembuse mtu wa Mungu unashindwa kupangilia mavazi. Kama Mungu anaangalia roho, hahusiki na mwili. Muwe mnatembea uchi, mnapita kama barabarani uchi. Muwe mnapita kama barabarani uchi. Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Mungu ameweka sheria katika kila eneo. Lengo nini? Kuto kuleta ukanganyifu hapo. Lengo ni watu waishi kwa utaratibu. Lakini kwa sababu ya upotofu na zinaa zimewajaa kichwani, hii mwanamke pwitu pwitu imevaa visuruali. Mungu anaangalia, muwe mnaacha hiyo mili nyumbani, mnakuja na roho kanisani. Roho tu ziwe zinakuja kanisani, mili acha nyumbani. Kama mtakuwa mnakuja na mili kanisani, basi iwe na utaratibu. Wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu, huwezi kuacha hekalu la Mungu halina kufuli, halijastiriwa sawa sawa. Hekalu la Mungu huwezi kuliacha tu liko hivi hivi. Wana wa majoka nyie wote, wanawake mnaovaa suruali ni mwana wa majoka, baba yenu shetani ndo anayewaongoza.